Huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo serikali ya nchi hiyo imemtaka balozi wake mpya mjini Kigali kuahirisha uwasilishaji wa nyaraka zinazomruhusu kuiwakilisha DRC nchini Rwanda. Hayo yanajiri wakati Rwanda ikisema haiwezi kulipiza kisasi kwa kumtimua mwakilishi wa ubalozi wa Kongo mjini Kigali. Hata hivyo, Rwanda imewataka raia wake kufanya safari muhimu pekee nchini DRC. Wakati huo huo, Marekani imeelezea kwa mara nyingine tena hofu kwamba Rwanda inawaunga mkono waasi wa M23 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ikaunga mkono miito ya Umoja wa Mataifa ya kurejeshwa kwa hali ya amani na utulivu. Taarifa zaidi na mwandishi wa BBC Yves Bucyana akiwa mjini Kigali.
Kwa mjibu wa tangazo lililotolewa na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Christophe Lutundula, amemtaka balozi mpya wa nchi hiyo nchini Rwanda asiwasilishe nyaraka hizo hadi pale atakapopewa taarifa zaidi kuhusiana na mpango huo. Kongo ilikuwa tu na mwakilishi wa balozi mjini Kigali, Bi Alice Kipembe Bamba, ambaye aliitishwa moja kwa moja kurudi Kinshasa kwa mashauriano zaidi na serikali yake. Hayo yamefuatia Kongo kumtimua balozi wa Rwanda mjini Kinshasa, Vincent Karega, ambaye tayari amewasili hapa nchini Rwanda. Akiulizwa ni kwa nini Rwanda haikulipiza kisasi hatua hiyo ya Kongo, naibu msemaji wa serikali ya Rwanda Alain Mukuralinda amesema
Il n'y a pas de mesure de rétorsion. D'abord, il faut déjà savoir que ça fait 10 ans qu'on n'a pas d'ambassadeur de la République démocratique du Congo au Rwanda.
Hakuna hatua za kulipiza kisasi. Tulishatoa tangazo kama jibu. Kwanza ni vizuri kujua kwamba ni miaka 10 sasa Kongo ikiwa haina balozi hapa Rwanda.
Les gens pourraient aussi se poser la question pourquoi 10 ans sans ambassadeur.
Watu wanaweza pia kujiuliza kwa nini wamekaa miaka 10 bila balozi wao hapa, lakini huo ni utaratibu wao wa kufanya.
C'est leur façon de faire. De toute façon, il y a la chargée d'affaires qui a la compétence de tout de faire ce que l'ambassadeur fait.
Hatuna swali hapo. Lakini wana mwakilishi wa balozi ambaye anafanya kile ambacho balozi angefanya.
Donc, c'est pas une ambassadeur, une ambassadrice.
Kwa vyovyote vile, Rwanda itaendelea kuheshimu makubaliano ya amani iliyotia saini na Kongo na nchi jirani.
Donc, le Rwanda Tout ce que le Rwanda dit, c'est qu'il reste commis, il reste engagé dans les processus qui ont été décidés.
Rwanda imesema kutokana na kauli za chuki zinazotolewa dhidi ya taifa na dhidi ya Wanyarwanda zimesababisha serikali kuwaonya wakazi wake kuepuka safari zisizo muhimu nchini Kongo, kama alivyosema naibu msemaji wa serikali.
La décision qui a été prise ne veut pas dire qu'il y a une catastrophe. Et d'ailleurs, on n'a pas fermé les frontières.
Hatua zilizochukuliwa hazina maana.
Les Rwandais, je leur demande d'être prudents, parce que des fois, quand il y a des décisions qui sont prises comme ça, des fois, les réactions de l'autre côté sont un peu impulsives.
Kuna janga lililotokea. Mipaka haikufungwa na imesalia kuwa wazi. Tunachoomba raia ni kuwa makini, kwa sababu mara nyingine hatua zinazochukuliwa kwa namna hii upande mwingine wa mpaka huwa hali inakuwa ya taharuki.
Donc, il faut faire attention, il faut être prudent et il faut essayer aussi d'être patient pour voir les choses.
Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini na kuvumilia kuona hali itakavyokuwa.
Mais si tu dois nécessairement y aller à l'étranger, par exemple, des gens qui doivent aller étudier, qui vivent des affaires qu'ils font au Congo, ils doivent y aller.
Kwa wanafunzi na watu wengine wanaofanya kazi Kongo ni lazima waende, lakini kwa umakini.
La frontière n'est pas fermée, mais ils doivent faire vraiment attention.
Leo shughuli za mpakani baina ya Rwanda na DRC zimeendelea kama kawaida. Wakati huo huo, Jumatatu Marekani ilielezea kwa mara nyingine tena hofu kwamba Rwanda inaunga mkono waasi wa M23 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ikaunga mkono miito ya Umoja wa Mataifa ya kurejeshwa kwa hali ya amani. Kwa upande wake, Umoja wa Mataifa ulisema kuwa una wasiwasi kutokana na mapigano yanayoendelea ambayo yamewalazimisha watu wapatao 50,000 kuzikimbia nyumba zao katika kipindi cha siku 11, wakiwemo 10,000 waliokimbilia nchini Uganda. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema kuwa mapigano yalisababisha vifo, watu wengi kuyakimbia makazi yao na kujeruhiwa kwa walinda amani wanne wa Umoja wa Mataifa. Bwana Guterres amewataka wapiganaji wa M23 na makundi mengine kusitisha mapigano mara moja na kuweka silaha chini.